Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, tunakukaribisha sana leo. Nimekuandalia kipindi kizuri kinachohusiana na kuwafahamu wafu wanakokwenda baada ya kufa. Mtu akifa anaenda wapi? Lakini pia nitakwambia juu ya nadharia ya inayosema mlaze mahali pema peponi inamaanisha kitu gani? Sasa ili kuyafahamu haya mambo ni lazima tujue namna mwanadamu alivyoumbwa, na kisha ndipo tutajua mtu akifa nini kinatokea. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo, mavumbi ya ardhi, Mungu akayafinyanga, na baadaye inapokuwa imetengenezeka kitu kama sanamu, kisha Mungu anampulizia pumzi ya uhai. Hii ni pumzi ya uhai, sio oxygen, mtazamaji. Baada ya kuwa amepuliziwa, huyu mtu akawa nafsi hai, akawa na utambuzi, akajifahamu. Sasa mtu anapokuwa anaondokewa na hii pumzi ya uhai, tafsiri yake anakuwa amekufa, anakuwa maiti. Hapo ndipo kifo kinakuwa. Kwa hiyo kifo tafsiri yake ni kuondokewa na pumzi ya uhai, na baada ya huyo mtu kuwa amekufa huwa tunamzika. Sasa baada ya kuwa tumezika, kuna nadharia nyingi. Wengine wanasema haishii pale kabrini tu, wengine wanasema anaenda mbinguni, wengine wanasema anaenda purgatory, wengine wanasema anaenda mahali fulani, anabadilika, anakuwa kiumbe au anakuwa mnyama fulani. Kwa mfano, kwa wenzetu Wahindi wanaamini mtu akifa huwa anabadilika, anakuwa mmojawapo ya wanyama, hususan ng'ombe. Ndio maana wenzetu hawali ng'ombe, wakiamini ya kwamba ni wafu waliofufuka. Kwa hiyo ni lazima tujue Biblia inasema nini kuhusiana na mambo ya wafu. Mungu alisema ya kwamba aliwaambia Adam na Hawa kama wangepuuza maagizo aliyowapa na wakala ule mti wa ujuzi na mema na mabaya, kauli ya Mungu ilikuwa hakika mtakufa. Lakini kwa ajabu, shetani naye alikuja tena akiwaaminisha au akiwaondoa katika kila ambacho Mungu alikisema. Yeye akawaambia, akaenda akawaambia, Mungu aliwaambiaje? Mungu ametuambia tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulio katikati ya bustani. Na huo mti, mtazamaji, ni mti halisi. Wengine wanasema ni tendo la ndoa. Hapana, ni mti halisi ambao Mungu aliwaambia msile, ikiwa ni ishara ya utii kwa Mungu wao. Shetani akamwambia, Mungu amewaambia hivi. Shetani akawaambia, hapana, mkila huo mti mtajua yote. Yaani walidhani shetani alitaka kuaminisha kwamba kuna kitu Mungu amewaficha. Kwa hiyo akawaambia shetani, hamtakufa hakika. Yeye akaenda kinyume. Mungu alisema mtakufa hakika, shetani akasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo shetani anachokifanya leo, anataka waaminishe watu ya kwamba mtu akifa anabaki kuwa hai, anaweza akaenda mahali fulani akaendelea kuishi, lakini ukweli huo uko kinyume na maagizo ya neno la Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 5 kinatuhakikishia kikisema ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini mtu akifa hajui neno lolote, maana kumbukumbu lake limesahauliwa na wala hana ijara tena. Sasa Mungu anapokuwa anasema neno lake ni thabiti na ni kweli. Ukisikia mtu anasema mtu akifa anaenda mbinguni, na ndiyo tafsiri ya hiyo neno mlaze mahali pema peponi, watu wanaamini ya kwamba huyo mtu roho yake inaenda mbinguni, na inakupasa uelewe maana ya hii roho. Ikiwa roho ilikuwa ni pumzi ambayo Mungu alimpulizia mtu, sasa haiwezekani hiyo pumzi imrudie Mungu inapokuwa inatoka. Kwa mfano, unapokuwa umejaza tairi la baiskeli upepo, na kisha ule upepo ukachoma kwenye ile tubu, upepo ukatoka. Je, ule upepo utarudi kwa mtu aliyejaza ule upepo? Hapana, ule ni upepo. Ina maana mtu akifa ile pumzi itatoka, ina maana itaishaishia hewani, haiendi kwa Mungu. Kwa hiyo wale wenzetu tunaosema ilaze mahali pema peponi, tunakuwa tunakosea, kwa sababu Mungu hana mahali mbinguni pa kutunzia roho za watu waliokufa. Ule ni upepo tu unaishia hewani na ndiko nakuwa umeishia huko, hauendi kutunzwa mahali pengine kokote. Mungu alisema ukifa umekufa. Unaweza ukajiuliza sasa, hawa watu ambao leo wanakuja Wanatugongea milango usiku, wanasema naombeni maji ya kunywa, nipatieni nguo fulani. Hawa watu wanatokea wapi? Kumbuka ya kwamba wakati Ibilisi anaasi alishushwa na wafuasi wake, theluthi ya malaika aliyofanikiwa kuwadanganya alishuka nao, na hao ndio mawakala wa shetani anaowatumia kwa ajili ya kuwadanganya watu. Kwa hiyo wanajibadilisha kwa katika maumbo ya wale watu waliokufa ili wawaone na waamini ya kwamba ni wale wale waliokufa. Utasikia mtu amekufa, amesikika yuko mahali fulani. Usiamini kitu cha namna hiyo. Amini kwamba mtu akifa amekufa, na hata ukienda kuchimba pale kaburini utakuta mifupa yake iko pale. Mbona tumesikia habari za makaburi mengi yamechimbwa, si mtu alikuwa anajenga nyumba, alipokuwa anajenga nyumba kumbe kulikuwa na kaburi la mtu, akakuta mifupa, amekuta mafuvu. Kwa hiyo Biblia iko sahihi kutuambia ya kwamba mtu akifa amekufa. Mtazamaji, ikiwa ni mpendwa wako alipotea, alipoteza maisha, akarara kaburini, tumaini lako liwe ya kwamba ikiwa alikufa katika matumaini, mara ya pili Yesu anapokuja atamfufua tena. Usidanganywe na nadharia hizo. Mungu anao mpango ili tunapokufa hatimaye tufufuliwe kwa ajili ya maisha ya umilele. Mungu akubariki sana. Karibu endelee kufuatilia TV hii ili uendelee kubarikiwa na mafundisho mengi yanayokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Mungu akubariki sana.